Kwa majina naitwa Ibrahim Hamad Simba, natoka mkoa wa Morogoro katika chuo cha Kihonda VETA. Nipo hapa kwa ajili ya mashindano haya ambayo yanahusisha competition, skill competition. Lengo kubwa au madhumuni ya mashindano haya ni kumweka kijana katika ujasiri na kumweka kijana katika uimara, vile vile ni kumweka kijana katika kujiamini sehemu yoyote pale atakapoenda. Kikweli tunashukuru NACTVET kutuchagua sisi kama wawakilishi wa Tanzania na vile vile kwa jamii kiujumla.
Kwa majina naitwa Omari Hamisi Seni, ni mwanafunzi wa fani ya Electrical Installation. Umuhimu wa mashindano, moja, kuja tu kushiriki ni kujifunza, maana nakutana na watu wa vyuo tofauti tofauti katika nchi yetu, lakini pia nje tu ya VETA nakutana na vyuo vingine ambavyo vinashabihiana na VETA lakini sio kwenye mtaala ule wa VETA. Wana idea mbalimbali ambazo zitapelekea mimi baada ya mashindano kwenda kufanya kitu kupitia kuja kwangu. Hivyo nitoe wito kwa vijana wenzangu ambao wako vyuoni, panapokuwa panatokea wito wa mashindano kama haya, waweze kujitokeza kwa wingi, maana kunakuwa na kujifunza kwa vitu mbalimbali nje ya vile ambavyo wanafundishwa vyuoni kwao.
Ya, kwa majina naitwa Haruna Jumanne Maulidi, ni mwanafunzi wa chuo cha Institute for Accountancy in Arusha IAA. Leo nipo hapa Tanga kwa ajili ya National Skills Competition. Hapa tupo katika mashindano ya kupika. Unapika chakula ambacho cha kwanza kinatakiwa kiwe ni commercial, it means kinauzika. Usipike chakula ambacho hakina manufaa katika masuala ya kuingiza kipato. Kwa hiyo lazima udesign chakula ambacho kinauzika, pia chakula hicho kiwe umekidesign. Tunataka tuone dishi ambalo mimi naliandaa au mwenzangu analiandaa linakuwa ni tofauti, alafu pia yote yanakuwa yana mvuto. Kwa hiyo hapa tunapata competition na hizi competition zinatusaidia. Ni mara yangu ya kwanza kuja hapa, lakini nimepata challenge nyingi, na hizo challenge ni miongoni ya vitu ambavyo vitaenda kunisaidia mimi niweze kuja kuwa strong na professional.
Kwa majina naitwa Ramadhani Omar Rajabu, ni mwanafunzi wa chuo cha VETA Tanga. Mimi ni mshiriki katika idara ya Welding and Metal Fabrication. Kama tunavyoona mbele yetu hapa tupo katika karakana la Welding and Metal Fabrication, na hapa tupo na baadhi ya task ambayo tumepewa ili tuweze kufanya kama washiriki. Kilichopo mbele yetu hapa ni elbow kwa ajili ya uungaji wa mabomba hasa upande wa kona. Tunajua katika mabomba yana mzunguruko mwingi, kwa hiyo tumedesign hii kitu elbow kwa ajili ya hizo kona za joint za bomba. Umuhimu wa mashindano haya ni kukuza ujuzi wa wanafunzi na kuongeza uzoefu wa wanafunzi.
Kwa majina naitwa Esther Fabian, ni mwanafunzi wa VETA Kipawa, nimesoma fani ya mechatronics. Nimekuja katika mashindano ya mwaka 2024. Kwa jinsi nilivyojiandaa naamini nitashinda katika mashindano. Pia nawashukuru NACTVET kwa kutuandaa vyema, na matarajio yangu ni kuja kuwa fundi mkubwa ambaye nitakuwa na control mashine za viwandani kwa kutumia automation.
My name is Prudence Musoni. I'm a long course student in culinary arts, and today we were here in the final day of the competition. It's a great pleasure because I competed, I did everything with my all skills and experiences, and I would like to tell the society that cooking is not only for the ladies or women at home. I would like to welcome all people who and all students which like to study cookery or culinary arts. This course is very good because you experience, you learn a lot of things, you know how to cook international foods, local foods, and presentations and the appearance of the food.